Nafasi ya kuja hemani mwake kumwabudu na kumtukuza yeye. Lakini pia tunapopata nafasi ya kumwabudu Mungu, Mungu anatupa nafasi ya kusikia neno toka kwake litakalotupa mwongozo kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana tunahitaji kusikia na kusikia na kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Jumapili ambayo ipo ndani ya yale maombi ya siku 21. Lakini pia ndani ya hiyo siku 21 tuna mafundisho ya neno la Mungu karibu kila jioni. Sasa kwa sababu ni mafundisho, hatupigi tu kama mahubiri ya kawaida, lazima tuwe tuna somo linalotuongoza ya kwamba kitu gani Mungu ambacho anatamani kukisikia, anatamani tukisikie kama watu wake. Na tumeanza ile siku ya Jumatatu, tumetembea maeneo mengi. Kwa wale ambao kwa uaminifu kabisa wamekuja, naamini ndani yao kuna kitu cha ziada wamepokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote, msisitizo wetu ni maombi. Yaani hapo tu ndio maana unaona tunahimiza sana kuomba, kuomba, kuomba. Usije hapo kushangaa. Yaani hizi siku 21 sio unakuja kushangaa mtu. Unakuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo ambalo Mungu ametupa linasema umuhimu wa kuomba kwa juhudi mbele za Mungu kwa ajili ya huduma uliopewa uitimize. Umuhimu wa kuomba kwa juhudi mbele za Mungu kwa ajili ya huduma uliopewa uitimize. Umuhimu wa kuomba kwa juhudi mbele za Mungu kwa ajili ya huduma uliopewa uitimize. Tumepita maeneo mengi, siwezi kutaja kila kipengele tulichopita. Muda haututoshi kwa sababu ya kitu ambacho nataka kukiachilia hapa kwa dakika chache ambazo Roho Mtakatifu ametupa. Natamani kipite kwa nguvu yake sana na kwa uzito wake. Na tumekuwa tukiangalia kutoka kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 4 na ule mstari wa 5, lakini pia tukatazama na Wakolosai 4 na ule mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia maeneo mengi kama nilivyosema, na sio rahisi kurudi huko kote kwa sababu ya muda ambao tumepewa. Kwenye ibada hii nataka kuachilia jambo linalosema jiandae kupigana vita hadi kushinda, ili uweze kuifikia hali ya maisha yako ambayo Mungu amekupa picha yake uione ukiwa mwanzoni mwa huduma yako. Jiandae kupigana vita hadi kushinda ili uweze kuifikia hali ya maisha yako ambayo Mungu amekupa picha yake uione ukiwa mwanzoni mwa huduma yako. Najua kuna watu wamekuja leo, lakini kuna mahali tumetoka. Wale ambao wana mfululizo mzuri wanaelewa sasa napozungumza picha. Ukipewa picha mwanzoni wanaelewa sasa ni kitu gani tunachokiongelea. Lakini Roho Mtakatifu akujalie kujua kitu gani ambacho tunakizungumza hapa. Ila jambo ambalo nataka tuliangalie kwa dakika hizi chache ni jiandae kupigana vita hadi kushinda ili uweze kuifikia hali ya maisha yako ambayo Mungu amekupa picha yake uione ukiwa mwanzoni mwa huduma yako. Najua tunaomba na watumishi wengi wanahimiza kwamba mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa kwenda viwango vingine, utakuwa ni mwaka wa kwenda ngazi zingine. Unasikia redioni, kama unapata nafasi ya kukutana na watumishi waaminifu wanakutangazia vitu vya namna hiyo. Lakini kama mtumishi wa Bwana, Mungu amenipa nafasi ya kurudi mbele zake mara kwa mara, na huwa anasikia sana huo msukumo. Na jambo ambalo nataka nikusemeshe wewe uliyepata neema ya kusikia hili somo ni juu ya hii mada ambayo nakupa leo. Jiandae kupigana vita. Jiandae kupigana, yani kaa mkao wa kupigana vita. Usifikirie ile kusema kwamba mwaka 22 ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Usifikirie shetani akakuchaka akakuangalia tu namna hiyo akasema haya nenda. Hata na Mungu mwenyewe pia amesema ashindaye nitampa kuketi. Sasa hapa kwenye kuketi hapa kuna kitu kinaitwa ashindaye. Hili neno ashindaye haliwezi kuja kama hakuna mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba unisikie kwa hizi dakika chache ili jambo ambalo Roho Mtakatifu anataka ulisikie. Kujiandaa, kujiandaa. Usikae kiholela holela. Jiandae. Kuna vitu vingi nataka niachilie hapa leo, lakini baba akasema na jioni pia iko hiyo. Nikasema oh, sawa sawa. Nataka niachilie koki ya maombi hapa, watu mpaka washindwe kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni usikose, kama mtumishi alivyohimiza, usikose kipindi chochote kinachotangazwa kwenye hizi siku 21. Yaani nikuombe tu, labda uwe na jambo ambalo sasa kwa kweli haiwezekani, na Mungu Roho Mtakatifu ataona. Mwanzo ile sura ya 15 na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 21. Mwanzo ile sura ya 15 na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 21. Kumbuka jambo tunaloangalia, jiandae kupigana vita hadi kushinda, ili uweze kuifikia hali ya maisha yako ambayo Mungu amekupa picha yake uione ukiwa mwanzoni mwa huduma. Roho Mtakatifu alipake mafuta hili somo ili lieleweke kwako kirahisi. Mwanzo ile sura ya 15 na mstari wa 13 hadi ule mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anampa picha Ibrahim inayoonyesha hali ya maisha yake ya baadaye itakavyokuwa, kwa sababu alikuwa anapata shida, anaenda kufa alafu mtoto hana. Zile mali alizonazo nani atakayemiliki? Amiliki mtoto tu ambaye hajatoka kwenye viuno vyake. Hilo jambo lilimnyima amani Ibrahim kabisa. Aling'ang'ana mbele za Bwana kuomba na kuomba na kuomba. Sasa kwa wale ambao wamekuwa na mfululizo wa hili somo wanaelewa, aling'ang'ana, ndani yake alikuwa anakosa amani akitazama vitu fulani fulani. Sasa Mungu alipoanza kumwambia, anampa picha inayoonyesha hali ya maisha yake ya baadaye. Amesema ya kwamba Bwana akamwambia Abraham. Ukiona Mungu anasema ujue hakika ya kwamba uzao wako, akisema ujue hakika ya kwamba jambo hilo lipo, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Anamtazamisha vitu vya mbele. Sasa hapa kuna vitu viwili tofauti. Kuna picha inayoonyesha hali ya maisha ya baadaye ya Ibrahim, lakini pia kuna picha inayoonyesha hali ya maisha ya baadaye ya uzao wa Ibrahim. Na ndio maana hapa anaongea, anasema hivi kuanzia ule mstari wa 13 mpaka wa 14. Hapo anamueleza juu ya Anampa picha juu ya uzao wake. Anasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Hapo anaongea juu ya uzao wa Ibrahim, sio Ibrahim. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Hapo ni juu ya uzao wa Ibrahim mwenyewe, sio Ibrahim. Kuanzia mstari wa 15 anasema hivi, lakini wewe, Bwana Yesu asifiwe. Hapo anaongea sasa na Ibrahim mwenyewe. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ule mstari wa 18 maandiko yanasema hivi, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Sasa angalia hapo, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Sasa hii mistari ya mwishoni, uwe makini hapo. Mungu anamueleza juu ya vita itakayokuwepo. Kwa sababu gani? Haya ni mataifa. Maandiko yanasema ni mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe. Yako hapo. Maana yake alimpa picha inayoonyesha yeye mpaka na uzao wake. Lakini hapa hakuona tu haya mataifa. Nimewapa nchi hii, sio nchi ambayo iko tu imekaa. Kuna watu wanakaa hapo. Kuwaondoa ni kitu kingine. Na ndio maana anasemaje anavyotaja haya mataifa. Sasa unisikilize. Wakati mwingine ukisikia msukumo wa kuomba kwa juhudi, watu wanapuuzia, alafu wanabaki na kipengele, mwaka 22 ni wa kwangu, kwenye biashara yangu ni wa kwangu, kwenye biashara yangu ni wa kwangu. Ukisikia msukumo wa kuomba, huombi unaleta uvivu. Unisikie. Kule kuomba ni ishara mojawapo ya kwamba unavipiga vita, unavipiga vita ili ufikie hiyo hali ya maisha yako ya baadaye ambayo labda umesemeshwa na mtumishi au wewe mwenyewe tu umeiona. Kwa leo kuja nilisema kwa njia ya njozi au Roho Mtakatifu anajaa ndani yako na roho ya utabiri inakuangukia. Kwa sababu gani? Umekwisha kuona. Sasa unisikilize. Mimi nikiombaga alafu nikipata ufunuo wa kesho yangu, si nyamaza kwamba sasa kesho yangu imefika tu, naenda kulala kitandani, asubuhi naamka. Mungu akishanisemesha kesho yako itakuwa hivi, nikianza kusikia msukumo wa kuomba, ninaomba kuliko ninavyotegemea. Kwa sababu gani? Kati ya jambo mojawapo ambalo shetani anapiga vita, akishagundua ya kwamba huyu sasa ameona 2022 ya kwake ni njema, na kuna hiki na kuna hiki na kuna hiki, anainua vita kwa stahili hujawahi kuona. Anainua vita kwa namna ambavyo hujapata kuona. Anaona huyu hali yake ya maisha ya baadaye ni njema. Sasa ndio maana watu wengi wanabaki tu na ahadi ya kwamba mimi kesho yangu ni nzuri. Miaka inaenda, miaka inarudi. Kesho yake imefika, anasema kesho yake. Yaani leo anasema kesho. Leo imefika, anasema kesho. Kuna kesho yako ikifika usiseme kesho yako. Kesho yako lazima ifike na ifike iwe kesho kweli kweli. Usikae na hilo neno tu kwamba kesho yangu. Mpaka mauti inafika unasema kesho yangu. Ibrahimu aligoma. Ibrahimu aligoma. Lazima unavyokuwa unaenda. Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu ni Mungu wa nyakati. Kuna muda tu ukifika kaingia. Mungu hachelewagi. Mungu anaenda na muda kuliko unavyotegemea. Hasahau hata kidogo. Time ikifika tu huyo hapa. Wakati mwingine kabla haijafika anatangulia nyuma yake. Kidogo kidogo anakufuatilizia. Ukikanyaga tu leo kaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 7 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Jambo tunalotazama, jiandae kupigana vita hadi kushinda ili uweze kuifikia hali ya maisha yako ya ambayo Mungu amekupa picha yake. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu wako Atakapokutia katika nchi uendeayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, kumbuka kwenye Mwanzo kule, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Cheki. Ni mataifa yenye nguvu sana. Sio jambo rahisi. Mungu akishakupa jambo, unajua mambo ya Mungu ni mapana, ni mapana sana. Na ukilipata jambo la Mungu linakuja kwa ukubwa wake. Lakini mpaka lifikie mikononi mwako unahitaji kupigana vita. Sasa sikia. Mungu anatoa maelezo mpaka ya kuoana. Anawapa mpaka maelekezo. Halo, utakapoingia hapo mpaka binti zako usiruhusu tu waolewe ovyo ovyo. Kwa sababu nini? Wakati mwingine ili kuimiliki ile nchi. Sasa mimi sijui. Najua watu tupo tofauti tofauti hapa. Tunatoka kwenye familia tofauti, hatufanani kiuchumi, kitabia, kimawazo, kila mtu ana kitu cha kwake. Sasa mimi sijui kwamba ni jambo gani ambalo umekuwa ukilitazamia kwa muda mrefu. Kwa sababu watu wengi wewe utaona tu ishafika ule mwezi wa kwanza, ukipita kwenye mitandao watu wanatoa tu nabii kwa mwaka 2022 ni wa kwako, pokea hiki, pokea hiki, pokea hiki. Na mtafiti mmoja alisema hivi, watu wengi huwaga wana mihemko ya kusema mwaka huu ni wa kwangu, mwezi wa kwanza, wa pili, ukishafika wa tatu ule mhemko wote kwisha. Kuanzia mwezi wa tano ukimkuta maisha yale yale 2021 yuko hivyo hivyo. Kimetokea shida gani? Ile shauku ya kusema kwamba yani mwaka huu mpaka nifanye hivi, mwaka huu mpaka, inapoteleaga wapi? Unakuta mtu anasema yani ngoja mwaka huu nilifeli pale tu pale, lakini ngoja mwaka ujao. Alafu umelala tu kitandani. Spidi ya maombi ulikuwa nayo alafu umeiacha. Hivyo ni vita. Mungu anabandika wazo. Utaona hapa ukianza kuingia tule mwezi wa kwanza kuna mawazo mengi yatakuja. Ni Mungu anaweka hayo mawazo. Tatizo hatujui namna ya kupigana vita ili mpaka yale mawazo tuyaone kwa macho ya nyama. Kwa nini? Shetani anakuja kwenye moyo wako anayanyang'anya, alafu anayafukia. Ukianza kwenda unaanza kuishi maisha yale yale. Miaka inaenda uko hivyo hivyo mpaka mauti inakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema hivi, mataifa haya saba kwa kinywa cha Musa, mataifa haya saba yenye nguvu kukupita wewe. Unajua maana yake yenye nguvu kukupita wewe? Wakati mwingine unakuwa una wazo ambalo hilo wazo likifanikiwa ni kubwa, lakini wazo ambalo Mungu anakupa, kuna watu wamelifanya na wamefanikiwa kweli kweli, na wakiona nao wanataka kutekeleza hilo wazo, wanatafuta namna ya kukupiga vita ili kwenye huo mtaa hilo wazo wabaki wakilitekeleza wao tu. Wewe ndio unaanza hapo, labda ni huduma yako, labda ni kazi ambayo unataka kuianzisha, unakuta ni kazi kubwa. Unajua kuna watu wamebeba mawazo makubwa, wakikueleza hapa ni mawazo makubwa kiasi ambacho wakiyatekeleza hayo mawazo, oh, familia yao imepona. Sasa ile wazo unaotekeleza, unasema mimi nataka kuwa mwimbaji. Sikia, kuna mataifa ambayo yako huko mbele. Nataka kuwa mhubiri, kuna watu ambao ni wahubiri kukupita wewe. Sasa unasema na mimi nataka kuonekana mahali fulani, Dar es Salaam ijue, sijui Mwanza ijue, wapi ijue, biashara yangu nataka isikike mahali mahali. Kuna watu wameshatangulia huko mbele. Ni kazi yako kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuingia kwenye ndoa, usiingie tu kirahisi rahisi. Pokea maelekezo. Hapa Mungu mpaka alitoa maelekezo. Kwa sababu kuna ndoa nyingine ukikanyaga tu umeamsha vita ambavyo huji kuviweza mwenyewe huwezi. Na ndio maana akasema alo, wasioane nao na wenyeji wa hapo. Usitekeleze tu kitu kwa shauku ya kwako mwenyewe. Na ndio maana hapa Mungu anatoa haya maelekezo. Kwa nini nimekuambia kitu cha namna hii? Kwa sababu wana wa Israeli walipoambiwa ya kwamba sasa mnaenda kwenye ile nchi inayomiminika maziwa na asali, ni neno ambalo Mungu alishasema na Ibrahim zamani, lakini Ibrahim alishajulishwa ya kwamba lazima wapigane vita.
Lazima wapigane vita. Na ndio maana akaonyesha kwamba ni mataifa saba makubwa na yenye nguvu kukupita wewe. Nguvu za giza zinakesha usiku na mchana. Na huu ni mwisho wa mwaka, nitakuonyesha hapo jambo. Na huu ni mwisho wa mwaka na ni mwanzo wa mwaka. Kuna watu ambao wanalala makaburini, wanatoa sadaka, wanafanya kila wanachokifanya. Kwa nini? Wanataka kuwahi ule mwaka mwingine, mwaka mwingine. Sasa vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni vya rohoni. Kwa hiyo hakikisha unavipiga hivi vita kwa namna ambavyo mpaka wewe mwenyewe moyoni useme hapa kweli nimevipiga vita. Hivi unajua unaomba mpaka moyoni huko unajua kwamba hapa nimeomba. Sio unaomba ile tu juu juu tu kwamba unaomba ili kutimiza wajibu. Unaomba mpaka wewe mwenyewe huko moyoni unasema hakika hapa kweli nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukitengeneza hiki kitu na ukikisimamia ipasavyo, uwe na uhakika 2022. Wale wapo jana nilisema hakuna kitu kizuri kama kutembea pamoja na Mungu. Mungu awe pamoja na wewe. Ukikanyaga tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza, Mungu yuko pamoja na wewe. Daka hicho kitu, usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya baraka zilizoko mbele yako. Kwa sababu kuna watu wengine wanamwacha Mungu kwa sababu ya baraka ambazo ziko mbele yao. Wanaanza kuishi kama wanavyotaka wao. Kuomba kwa bidii tena hawaombi, wanabaki sikia tena hiki kitu Roho Mtakatifu amekileta hapa. Wanategemea kila siku, anakutupia tu wazo, naomba uniombee, naomba uniombee, naomba uniombee. Sawa, yule anaweza akakuombea, lakini kumbuka anayeomba anapata vitu viwili double. Kwanza cha kwake mwenyewe kinaingia, roho yake inakaa sawa sawa. Wewe baraka zikikufikia, hayo tunataka ni marupurupu, ila anayehusika kuomba anapata cha zaidi. Na ndio maana Agano Jipya halisapoti sana kuombewa. Agano Jipya linahimiza sana kila mtu aombe kwa bidii yeye mwenyewe. Ndilo Agano Jipya linachoagiza. Tatizo Agano Jipya, watu wanaishi kiagano la kale, wanataka kukaa tu kirahisi rahisi. Tunamsubiri nabii wa Bwana, ninamsubiri mtabiri, ninamsubiri mchungaji. Sikiliza, Agano Jipya, Roho Mtakatifu amemwagwa, na kitu kimojawapo, kila mahali mbingu zinataka zisikie sauti ya watu wa Potas wakiomba, wakisema, Baba, kwa ajili ya maisha yangu nataka kitu cha namna hii. 2022 nataka kitu cha namna hii. Kila mmoja, kila mmoja. Kwa mchungaji kuna mpepa. Orabosaka rabosaka. Watu wanakuwa na nguvu za kimbingu, na ndio Agano la Kale, Agano Jipya linachotaka kitu cha namna hiyo. Maandiko yanasemaje? Nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi roho ya neema na kuomba, na watamwombolezea yule waliyemchoma. Kila mtu ahusike. Maanake tukiingia hapa, huyu amepiga magoti, huyu amelala, huyu amenyanyua mikono yake kwa Bwana. Oh, tunaliitia jina la Bwana. Hiyo ni ishara ya kwamba tunakesha. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya unasubiria tu fulani aseme chukua hiyo, chukua hiyo. Kaaga hapo hapo. Kaaga hapo hapo. Sikia, iko hivi. Baada ya kupata hiki kitu cha maombi, nilimshukuru Mungu sana. Akasema hivi, kuna siri zingine. Unajua kwa nini Mungu ametupa Roho Mtakatifu? Maandiko yanasema anatuombea kusikoweza kutamkwa. Maana kuna vitu vingine ni siri za ndani. Wewe mwenyewe malizana na nani? Na Mungu mwenyewe. Sasa unaenda kumwambia, unajua kama huyu ni mtumishi au sio mtumishi, unaweza kumwambia yani mwenzako, yani mwenzako, yani mwenzako. Akisema kesho ndio mahubiri yake na mtandaoni huko. Kuna vitu vingine unamalizana na Yesu wewe mwenyewe. Na ndio maana hapa anasema hivi. Na ndio maana maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Hii Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, angalia kinachofuata, nawe utawapiga. Cheki, nawe utawapiga. Maana yake wewe mwenyewe pia Mungu anataka ashirikiane pamoja na wewe. Waliokuwepo niliongea hili jambo. Mungu anataka ashirikiane pamoja na wewe ili kutimiza hali ya maisha ambayo Mungu amekutazamisha uione. Mungu anataka ashirikiane pamoja na wewe. Mungu hataki wavivu. Mtu anayejua kesho yake huwezi kumkuta akiwa mvivu. Wewe unaona kesho yako njema alafu umelala kite kitandani. Mungu hataki watu wavivu, anataka watu wanaonyanyuka ambao wanaomba kweli kweli, wanaomba kweli kweli. Shetani akikuangalia asubuhi anakuta umeomba, akisema huyu mchana ataacha. Akichungulia mchana anakuta umeomba, anasema huyu nitamtafuta jioni. Akikufikia jioni unamshukuru Bwana, anasema huyu nitamfuata usiku. Ukifika usiku anakuta unasema Baba asante. Orika shaka rabo saka. Kila wakati nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Oh, Imara na kuwa sifa duniani mpaka maisha yako yatakaposema hapa sawa sawa, na si sawa sawa ndo nimeacha kuomba. Oh, nitalimbia jina lake takatifu ingali bado ninaishi. Riko shakarabo saka, nitalisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kuvipiga vita, jiandae kuvipiga vita vizuri vya imani. Ngoja nitaje jambo hili alafu twende mbele za Bwana tukaombe. Naweza nikaachilia hapa, lakini jioni hakikisha usikose. Jioni hakikisha usikose. Andika vita hivi. Vita hivi mara nyingi huwa vinaanza kupiganwa. Vita hivi mara nyingi huwa vinaanza kupiganwa mahali ulipo kabla ya kutoka. Vita hivi mara nyingi huwa vinaanza kupiganwa mahali ulipo kabla ya kutoka. Vita hivi mara nyingi huwa vinaanza kupiganwa mahali ulipo kabla ya kutoka. Kabla ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Vita hivi mara nyingi huwa vinaanza kupiganwa mahali ulipo kabla ya kutoka. Kabla ya kutoka. Ni jambo muhimu. Kumbuka hili. Wote hapa tunataka kutoka. Mimi nataka kutoka. Wewe unataka kutoka. Unapomtumikia Mungu, enenda naye kiagano. Paulo anahimiza sana utukufu hadi utukufu. Ndicho Paulo anachohimiza, utukufu hadi utukufu, ngazi hadi ngazi, kiufahamu, iwe kiroho, kimwili, kwa namna yoyote ile, lazima tupande ngazi nyingine. Sasa hivi vita sio mwishoni, mara nyingi tu pale mahali ulipo ndio vinaanzaga kupiganwa mpaka utoke. Ukitaka kuomba sasa hivi, ukisema kwamba mimi nitaomba kesho, vita vinaanziaga hapa, huendi. So sikia, unaposema mahali ulipo kutoka, lile neno kutoka, unatoka mahali unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ile kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maneno mepesi tunaweza tukasema 2021 kwenda 2022. Vita vinaanza kupigana 2021. Mara nyingi ni mwishoni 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 mwishoni, kabla ya kwenda hatua. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 22. Kutoka ile sura ya 10, ile sura ya 3, ile sura ya 3, sorry. Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 22. Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote mpaka leo. Enenda ukawakusanya wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Shika sana yale maneno, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti. Cheki hayo mambo. Katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Angalia mstari wa 19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyoosha mkono wangu Na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Ndio napendaga hayo maneno, hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu anachokisema, Mungu anachokisema kwamba ni kweli kuna kutoka, na mimi nimewaachilieni. Halo, changamkeni wazee, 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 nimeona hayo mateso na mimi nimewaachilieni. Mtakwenda mbele ya nani? Mbele ya Farao. Mtakwenda mbele ya Farao ili awapeni ruhusa muondoke kwenye hiyo nchi. Lakini najua hata wapa ruhusa kirahisi rahisi. Kwa sababu gani? Ngoja hapa kuna kitu nataka nikiweke. Hii vita iliyokuwepo hapa, kuwaruhusu tu wana wa Israeli waondoke. Kumbuka wakati Mungu anamwambia Musa habari ya kuwatoa wana wa Israeli, kwa haraka haraka hii shida haikujulikana sana, lakini ilionekana kuna mtihani mkubwa sana wa kutoka pale Misri. Na Farao alileta uzito. Okay, pamoja na kwamba ule uzito ni Mungu alisababisha na nini, lakini unisikilize hapa, itakusaidia. Hii vita ilikuwa ni juu ya kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Ile Misri ni nchi ambayo ilikuwa imejaa miungu, vinyago vingi vilikuwepo pale. Sasa linapokuja swala la hawa watoke, kumbuka sasa Musa nani alichomjibu Farao alipoulizwa ni wakina nani watakao kwenda? Musa alijibu hivi, sasa hatuachi kitu hapa, watoto wetu, kila tulicho nacho, cheka alichomalizia, maana hatujui kitakachohitajika wapi kwa Mungu, maana hatujui kitu gani kitakachohitajika. Ni swala lilikuwa kwenye kumtumikia. Sasa hawa kuruhusiwa kutoka hapa, hii roho, maana yake hii ni miungu ambayo ilikuwa haitaki hawa watu waondoke hapa Misri. Miungu hiyo ilikuwa haitaki. Sasa unisikilize hapa. Mungu akasema hivi, najua hawawezi kuwaruhusu mtoke kirahisi mpaka nitakaponyosha mkono wangu wa nguvu sana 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 na kupiga Misri kwa ajabu nyingi, kwa ajabu nyingi, watawatoa mwende zenu. Sasa swali lake hapa itakusaidia. Swali lilokuambia kwamba vita vinaanza kupigana mahali ulipo kabla ya kutoka. Kwa nini vianze kupigana mahali ulipo kabla ya kutoka? Okay. Kitu gani kinachokushikilia au kinachokuzuia mpaka usifikie maisha unayoyataka? Okay. Kuna ugumu gani kusema sasa mwaka huu nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi? Kwa nini watu hawafanikiwi kirahisi? Wamebaki hapo hapo, hawatoki. Wamebaki hapo hapo, hawatoki. Mtu anaweza kuwa na wazo la kuimba, miaka nenda miaka rudi, yuko hapo hapo, anabaki na mawazo tu. Kitu gani kinachokuzuia? Wakati mwingine una ile shauku. Sijui lini nilisema hapa kwamba kuna hali mbaya ya maisha ambayo unakuwa nayo, ghafla unaanza kuikataa na inakuumiza huku moyoni, alafu unabaki umezunguka hapo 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 hapo. Hiyo hali ya maisha sio kama unaipenda, uko hapo hapo. Kitu gani kinachopambana na wewe kiasi ambacho hautakiwi, yani hutakiwi kusogea mbele? Biashara zako, wenzako wanafungua kesho, wamepanda ngazi fulani, wewe uko hapo hapo tu. Uko hapo hapo tu. Si unafanya kazi wapi? Popote pale. Unaona wenzako wanaenda ngazi nyingine, wewe uko hapo hapo tu. Ukiangalia uwezo unao. Na shauku sio kama hauna, shauku ile unayo. Unayo kabisa. Wakati mwingine ukitazama vitu ulivyobeba ni vikubwa kuliko hata mtu anayepandishwa ngazi. Kwa nini umepigwa stop hapo hapo? Usogee hapa hapo hapo. Watoto wako kiasi ukiwatazama wako hali hiyo hiyo. Kitu gani kinachokunyamazisha kwenye hiyo kona? Wakati mwingine unajitahidi lakini ni kwa juhudi kweli kweli. Yaani kwa mbinde hasa. Na watu wengi wamenyamazishwa hapo hapo. Tukianza kupiga tathmini hapa, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi. Alo, mwaka unaendelea kuisha. Hebu tupeane tathmini hapa rafiki yangu. Umefanya nini mwaka huu? Akatumia message ya kucheka.
Akisema ni halo, mwaka huu kama nimekuwa mtu ambaye nasindikiza tu mwaka, yani wenzangu waliofanya wanasema kwa kweli mwaka huu nilipanga kufanya jambo hili nimefanya. Yaani mimi naona kama nasindikiza tu mwaka. Mawazo sio kama hana, mawazo anayo, kibebe kwenye kuyafanya na yatokelezee, yafanikiwe. Kitu gani kinawakwamisha watu hapo? Sasa tunahitaji kusikiliza hapa. Maandiko yanasemaje? Kuna roho ya miungu inawakamata watu. Tunatoka kwenye familia tofauti. Kila familia ina vitu vya kwao. Ibrahimu aliambiwa na Mungu ya kwamba miaka 400 baadaye nitawatoa. Kwa nini? Okay. Fikiri pamoja na mimi. Kama Ibrahimu angetokewa na shetani, asingekuwa huyu Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu. Fikiri kama miungu mingine ingemtokea, ile miungu ingeshika maisha ya Ibrahim mpaka na ya uzao wake. Check, miaka 400. Waza na mimi, babu yako ametokewa na shetani miaka 400 iliyopita, na shetani ametamka maneno kuanzia babu yako na babu yako na babu yako mpaka na wewe mpaka leo hivi, alafu hujui namna ya kupambana ili utoke kwenye hilo eneo. Geuza tu hapa, asingekuwa sio huyu Mungu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Na kizazi kimoja kina wastani wa miaka mingapi? 100. Cha tano ni miaka 400. Geuza hapo. Kimetamka neno, maisha ya huyu msichana yatakuwa ni hivi, maisha ya huyu kijana yatakuwa ni hivi, maisha ya huyu mtu yatakuwa hivi, maisha ya huyu yatakuwa hivi. Yametamka na imekuwa hivyo hivyo. Sasa angalia, angalia. Aliyewaingiza Misri, maana yake waliingia Misri, walijua kwamba watatoka kwa akili za kwao. Kwa sababu gani? Yusufu alikufa, wakaenda kumzika kule kule. Yakobo wakaenda kumzika kule kule. Kuna ugumu gani wa wao kuchoka haya maisha na kuanza tu kuondoka? Si waondoke tu, kwani ni mbali? Sio maramani ya wapi? Misri na Israeli ni karibu. Sasa kilichowasumbua mpaka wasitoke, wanabaki tu wanalia, si waondoke kwenye ile nchi, waondoke tu. Mfalme anawazia mabaya, si waondoke tu. Kuna shida gani? Unasema kwa kweli nikipata mtaji wa 300,000 tu mimi nitatoka. Mungu anakuletea 400,000 mpaka mwisho wa mwaka tena uko vile vile. Yaani kwa kweli mimi mwaka huu, yani kuna rafiki yangu mmoja alisema hivi, yani mimi nikipata 200,000 tu, 200,000. 200,000. Unajua Mungu akampa 800,000. Sasa halo, hebu chukua hii. Mungu atoage kidogo rafiki yangu. Mungu anatoaga kikubwa. Kwa nini? Na ndio maana waimbaji wanasema zaidi ya yale tuombayo Mungu anajibu. Swali kwa wapi? Kwa nini utoki? Swala sio kupata hela. Swala sio kupata ofisi ya kufanya. Kuna kitu cha kiroho ambacho kipo. Tatizo tulio wengi ni kwamba watu tunauona sana ulimwengu wa mwili, hatuuoni ulimwengu wa roho ulivyo. Ndio maana Mtume Paulo akasema, Mungu wa baba yangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini na mwito wake jinsi lilivyo. Check. Awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Watu wa giza wana hicho kitu. Kwa nini? Shetani amebeba maarifa ya Biblia, amewapa watu wa giza. Shetani hajawahi kuanzisha kitu cha kwake. Swala la watu kutoa sadaka inayouma sio kitu cha shetani, kilianza kwa Mungu alipomwambia mtoe Ibrahim nani Isaka kuwa sadaka. Kilianza hapo. Ndio maana wanapeleka ng'ombe huko, wanapeleka mbuzi, wakichinja tu huku mama anakufa, huku mtoto anakufa. Ndio kilichofanyika hapo. Wakati ile kondoo inachinjwa, Isaka alikuwa anachinjwa, lakini katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mchungaji amesema hivi, usitazame sadaka kwa jicho la hela, tazama sadaka kwa jicho la sadaka. Haleluya. Kwenda kueleza mambo ya namna hii. Kuna mahali nataka tufike. Hivi ni vitu vya kiroho. Ndio maana unashangaa kuna mtu tu anajikoki tu. Kuna waimbaji wazuri sana, lakini mwingine nyimbo tu moja inampeleka kimataifa. Wewe rafiki yangu una albamu. Na wakati mwingine unakuta kwenye nyimbo yake ile moja hajaweka maneno mengi kidogo. Wewe umejipinda ndugu yangu, umesoma Biblia, hapa hapa pale hapa hapa. Yaani mpaka watu wakisikiliza kwa kweli kwa kweli kwa kweli. Lakini unaimba huku unawaza, yaani nikitoka sabuni sijui napata wapi. Haleluya. Mimi lazima nizungumze na wewe kwa sababu gani? Ili ushughulikie. Hiki ni kitu cha kiroho. Kwenda Kanaani ilikuwa ni kitu chepesi, ni karibu. Lakini Sura hii. Haleluya. Ni maisha mabaya, hawayataki, wanachukia kweli kweli, lakini hawatoki. Lakini hawatoki. Sasa angalia haya maneno. Mungu anasemaje? Mungu anasema hivi: najua hata wapa mtoke kirahisi mpaka nitakapofanya ajabu zangu, nitakapofanya ishara zangu nyingi, ndio atawatoa kwa mkono wa nguvu. Kumbuka mahali ambako tumetoka, ya kwamba vita mara nyingi vinaanzia mahali ulipo. Mahali ulipo hapo hapo. Tatizo watu hawapigani vita vya kutosha. Ndio maana Mungu akamwambiaje? Akasema najua Farao hawezi kuwapa ruhusa mpaka mtoke kirahisi, mpaka ninyoshe mkono wangu wenye nguvu. Unavipigaje vita mahali ulipo? Kwani kwa sababu ni kitu cha kiroho. Shetani anajua nikimwachia huyu ana huduma kubwa, nikimwachia asikike kitaifa, katika ulimwengu wa roho nimepata hasara. Kwa hiyo ninachohakikisha hapa, ninang'ang'ana hapa hapa. Atapeleka watu wenye wivu, atapelekea waganga, atapelekea wachawi kila namna. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha kiroho. Oh, sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, kama uko hapo na unalipata hili neno, sikia, wajibika kwenye ulimwengu wa roho, vipige vile vita, pambana kweli kweli, wala usijihurumie. Husika, maadamu umelisikia hili neno, waambie kwamba hatulali hapa, lazima nivipige hivi vita. Oh, hata kama shetani agome, hata kama kuna Farao mbele yako amekubana, aseme wewe 2022 utamaliza hivi hivi, katika jina la Bwana mabwana. Kama chura zitakuja tu, kama nyoka atameza nyoka wake wote. Tutasimamisha nyoka wetu hapa, wachawi walete nyoka za kwao, zitamezwa siku 21. Orobosaka rabababako rikashaka, ikihitajika chawa tutawapiga kwa chawa. Orikashaka robosaka, kwa mkono wa nguvu, mpaka waganga waseme hakika jambo hili ni chanda cha Mungu aliye hai, ni chanda cha Mungu aliye hai, ili waweze kujua dunia ni mali ya Bwana. Ikihitajika dunia yote iwe giza, itakuwa giza. Ikihitajika Farao apigwe kwa vyura, itakuwa hivyo hivyo, mpaka atoke, mpaka achie, mpaka achie, mpaka achie. Ikihitajika kufa, watakufa tu, mpaka tutoke kwa jina la Yesu. Orika shaka rabosaka, kwa mkono wa Bwana tutatoka, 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 tunatoka, tunatoka, tunatoka. Orabosaka riko shaka rabosaka orika shaka orabobobobobosa riko rabosa orika mandarabosaka riko shaka 2022. Hata Farao aseme damu ya Kristo imemwagika, ana hukumu. Orika shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ri mandarabosa karabosa kanda rikora manda ripokoshaka mandarabosi kerebosa. Kama ni kitu cha kiroho, damu ilimwagika. Tunasema damu ya Yesu, tunasema damu ya Yesu, tunasema damu ya Yesu. Kweli kuna sadaka nyingi, iko damu ya Kristo, tunasema damu ya Yesu. Halafu Mungu atasema, ngoja nimalizie na hili somo Kutoka ile 12, Kutoka 12. Raposa. Yes. Kuna watu wangeshapokea uvuvio wako dakika hilo, kuna watu wangeshapokea uvuvio wako, ni wingu la Kutoka. Kiriabosa kanda mando rabosa kiriabosi kerebosa. Jesus, Roho Mtakatifu, my Lord, my God. Kutoka 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Maana yake anaposema hivyo anaongea kitu cha namna gani? Huku nyuma vita vikapiganwa, wakapita tayari. Walivyopita wakasema huu ni mwanzo wa miezi kwenu. Maana yake nini? Tunang'ang'ana. Watasema huu ni sasa mpaka tunahakikisha tunapita kuelekea 2022, ili tukikanyaga tuseme huu ni mwanzo wa miezi kwenu. Rikashakarabosaka, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, chochote unachokifanya ni mwanzo mpya wa kuelekea hali ya maisha unayoiona Mungu ambaye amekupa hiyo picha. Lakini usiogope kupambana vita, ili mwisho tuseme vita tumevipiga. Riko shaka, na Najua kuna Mhiti, najua kuna Mrefai, najua kuna Myebusi, najua kuna Mkanaani, najua kuna Mgirigashi. Usiogope, Bwana ni nguvu zako, Bwana ni nguvu zako. Watajipanga wachawi, watajipanga waganga, watajipanga majini, waje watakavyokuja, waje wana mapembe matatu, waje wana ilizi 8,000, wapasue nazi, watume majini. Oh, Bwana ni mkuu sana, Bwana ni mkuu sana, Bwana ni mkuu sana, na lazima kutoka kupoto. Riko shaka, chukua hili neno kuwa ni la kwako, lazima tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Rabosaka rabosaka kanda rabosike nderebosaka ropokosaka. Najua kuna mahali unapigana vita unasema mbona sitoki? Hata wana wa Israeli nao walisema hivyo hivyo. Ni Mungu gani huyu? Kwa sababu walipotangaza kutoka, maandiko yanasemaje? Wakaongeza vita, wakasema sasa waongezeni mapigo hawa, ndio wanazidi kuumia. Usiogope, hata kama unazidi kuumia endelea kukamatia tu. Karobo shaka, hata kama unasema mbona naomba sitoki, kisikusumbue, vita ndio imeanza, bado liko pigo moja. Maandiko yanasemaje? Ili wapate kujua ya kwamba Mungu ndiye aliyekutoa. Yes, sio kwamba mchawi ametutoa, sio kwamba mailizi ametutoa tulipo, ni Bwana wa majeshi ndio ametutoa mahali tulipo, ili wajue ya kwamba hakika kanisa hili Bwana amewatoa, Bwana amewatoa, Bwana amewatoa. Bwana Yesu asifiwe. Soma, usimame kwa miguu yako. Riko shaka rabosa manda rabakori kashaka korobosikeri waribo saka rabosaka manda rabakori riko shaka. Kumbuka, jiandae kupigana vita, jiandae kupigana vita. Ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiroho. Orabosaka. Na watu wengi naona hapa wamefungwa rohoni, wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho, wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Riko shaka mandarabosike rebosaka riko shaka riko shaka mandarabosike
Wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote
riko shaka. Hata Farao aseme tutatoka.
usilo
Karabosaka rabosa. Jesus.
liweza? Tazama, mwambie Bwana kwa kumaanisha,
Imba hiyo nyimbo kwa imani. Imba hiyo nyimbo kwa imani. Yes. Karabosaka rabosa.
yupo Mungu mwenye nguvu mahali hapo. Wote wote kuna neno gumu lolote usilo. Mwambie tu Bwana, usinyamaze kimya. Oh, Bwana tazama Yesu. Yesu ndiye anatazama maisha yako, ndio anatazama hiyo kesho yako. Sasa mwite kwa sauti yako, mwite kwa sauti yako, mwite kwa sauti yako, mwimbie, mwambie hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno Yesu, hakuna neno ambalo linashindikana kwako Yesu.
Yes. Yes. Usishangae.
Usilo Bwana tazama Yesu, wewe ni Bwana Mungu Unayo